Nawasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nimekuja ndugu mpendwa, ili sote tuchangie pamoja somo ambalo linasema karibuni hivi patakuwepo muungano wa Urusi na Marekani. Karibuni hivi patakuwepo muungano wa Urusi na Marekani. Urusi na Marekani utaungana. Urusi na Marekani utaungana. Wote watatumika kwa malengo mamoja. Unaweza kujiuliza kwa nini tunazungumza haya? Nazungumza haya kulingana na unabii wa Biblia. Unabii wa Biblia ambao watu wengi hawaujui. Najua ni vigumu watu kuelewa ya kwamba patakuwepo ndoa kati ya Urusi na Marekani. Wataungana wote, watatumika wote kwa malengo mamoja. Yaani wote watatumika kwa lengo moja. Ndugu mpendwa, acha kwanza nisome katika kitabu cha Zekaria kwa wale wenye kuwa na hamu ya kujua maandiko. Zekaria 14 moja yake hadi 2. Kabla sijasoma andiko, ndugu mpendwa, nitakuomba ungane nasi kwenye shene hii na pia ushare kwa wengine, wafikishie huu ujumbe kwa wale ambao bado hawajakuwa ndani ya shene yetu. Kwa hiyo ndugu mpendwa, acha kwanza tusome andiko ili tuendelee na yale ambayo nataka kuyazungumza, ya kwamba karibuni hivi, karibuni hivi sasa, karibuni hivi patakuwepo muungano wa serikali ya Marekani na serikali ya Urusi. Serikali ya Urusi na Marekani wataungana, watatumika wote kwa malengo mamoja. Najua ni jambo ambalo watu wengi watakuwa na mpinzani, wasema namna gani Urusi na Marekani watafikiria kuungana. Na kama ndugu mpendwa, sikiliza kwa makini. Zakaria 14:1 anasema hivi hadi 2. Tazama, siku moja ya Bwana inakuja ambayo mateka yatagawanyika kati yako. Kwa maana mbili yake, kwa maana nitawakusanya mataifa yote walete vita juu ya Yerusalemu. Ndugu mpendwa, itafika wakati Mungu atakusanya mataifa yote ya dunia kuleta vita juu ya Yerusalemu. Pia naposoma kwenye kitabu cha Zakaria 12 verse yake ya 4. Angalia, mimi nitafanya Yerusalemu kuwa kikombe cha kuyumbayumba kwa watu wa kabila zote wazungukao pande zote. Yaani Mungu atafanya Yerusalemu kuwa kikombe cha kuyumbayumba. Yaani Yerusalemu kupata tabu. Napoongea Yerusalemu, na deja ni capital ya Israel. Ndugu mpendwa, Mungu ataruhusu vita vitokee vikubwa, mataifa ya dunia kuangukia Israel, kupigana na Israel, kupiganisha Israel. Yaani mataifa yote ya dunia watapiganisha Israel. Japo ndugu mpendwa, niko nasema kwamba hapa karibuni serikali ya Marekani na serikali ya Urusi wataungana, watatumika kwa malengo mamoja. Malengo mamoja itakuwa namna gani? Maana hapo na kuomba unielewe kwa makini na unielewe na masikio ya Roho. Mungu akupe neema ya kuelewa haya ambayo sasa tunayazungumza. Sababu ndugu mpendwa, haya mambo ni mambo ambayo yatatokea kisha unyakuo wa kanisa. Maana hapa karibuni kanisa la Kristo litanyakuliwa. Hapa karibuni parapanda itatokea na walio wa Mungu walimtumikia Kristo katika njia ya kina kweli watanyakuliwa kumlaki Yesu Kristo. Sasa ole kwa wale ambao watakuwa wamebaki. Yaani kisha ya unyakuo wa kanisa, serikali za dunia zitaungana pamoja kwa malengo mamoja ya kupiganisha taifa la Israeli. Kutakuwa sababu ambazo mataifa ya dunia zote, yani wote watainuka wapiganisha Israeli. Sababu ndio hii, sikia ndugu mpendwa. Maana kisha parapanda kulia ulimwengu mzima, kulingana na kitabu cha Ufunuo, Mungu ataadhibu ulimwengu na mapigo mbalimbali kwenye Ufunuo sura 8, sura 9 na kuendelea. Mapigo ambayo Mungu ataharibu nayo dunia na watu watajutia kabisa, maana hata jua litashuka kwa saa 6 azuri. Unasoma kwenye Amosi 8:9, jua litashuka kwa saa 6 azuri. Acha nisome kitabu cha Amosi, Amosi 8, sura 8, Amosi sura 8, verse yake ya 9. Najua watu wa sasa hawana zoezi ya kusoma sana maandiko. Najua ndugu mpendwa, ni vizuri sana kusoma maandiko, maana katika kusoma maandiko na kwamba Mungu kuna mengi ambayo utaelewa.
Inasema hivi, Amosi 8:9 inasema hivi katika jina la Yesu Kristo. Tena itakuwa siku hiyo, aseme Bwana Mungu, nitalifanya jua litue wakati wa azuri, nami nitatia nchi giza wakati wa nuru ya mchana. Amina. Yaani itafika wakati Mungu atapermettre jua lishuke, yaani jua liunguze watu, na watu ambao jua litawaunguza ni watu ambao watakuwa walibaki kwenye unyakuo wa kanisa, ni watu ambao jua litawachoma. Ila wakati huo Mungu atapermit mapigo mbalimbali, watu wataota na majipu kulingana na kitabu cha Ufunuo 16, mapigo mbalimbali ambayo Mungu atazibu ulimwengu, na itaonekana kwamba Yerusalema au Israeli wao pekee ndio watakuwa na amani tulivu hiyo wakati, maana Mungu atawatumia manabii wawili akina Musa na Eliya. Mungu atawatuma kwa Israeli, au manabii wawili ambao Mungu atawatuma kwa Israeli kwa ajili ya kuprepare Israeli. Na ni hapo ndugu mpendwa, patatokea vile vita vya Armageddon, vita ambavyo vitatokea kisha unyakuo wa kanisa. Mataifa ya dunia watasimama na kuenda kupiganisha taifa ya Israeli. Hapo hapatakuwa mavutano kati ya Urusi na Marekani, hapatakuwa mavutano kati ya serikali za dunia zingine kupigana, wote wapelekea kupiganisha Israeli. Kwenye Ufunuo 16 Biblia inatuonesha vita ambavyo vitatokea kisha unyakuo wa kanisa, ni vita vya Armageddon. Inasema hivi, acha nipasome katika jina la Yesu Kristo. Wakawakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Armageddon. Yani Armageddon ni vita ambavyo mataifa ya dunia watainuka na kupiganisha taifa ya Israeli, sababu hao manabii wawili watakuwa na uwezo ya kufunga mvua isinyeshe sehemu ya mataifa, watakuwa na uwezo ya kushia moto, watakuwa na uwezo ya kugeuza hata maji kuwa damu, watakuwa na uwezo wote wa kuleta mambo ambayo yatafikiria kusumbua mataifa mengine ambao si taifa la Israeli, wale ambao walibaki kwenye unyakuo wa kanisa. Maana hiyo wakati itakuwa wakati kisha parapanda kulia, maana kulingana na Biblia Mungu atarudishia Israeli roho ya neema na maombi. Maana Israeli Kristo alikuja juu yao, wao wakamkataa Kristo. Sasa kisha parapanda Mungu atarudishia hii roho ya kumjua Mungu itaendea wapi? Israeli, roho ambao Mungu atarudishia roho ya neema na maombi. Yaani kipindi cha sisi mataifa ndio hichi. Leo Mungu iko upande wa mataifa, ni upande wa kila mtu mwenye anampokea Kristo, au Mwisraeli au Mwisraeli, ulimwengu mzima, kila mtu ambaye anampokea Yesu Kristo anakubalika na Mungu. Yaani ndugu mpendwa, kisha kipindi hiki cha neema ambacho Mungu ametuachia, kila mwenye mwili ampokee Kristo, maana kila mwenye anakataa kumpokea Kristo, hukumu ndio yenyewe inamngojea kule mbele. Kumbe ndugu mpendwa, shauri langu, fanya ima kipindi hichi cha neema upate kuokolewa. Usibaki kwenye unyakuo wa kanisa, maana haya mambo ambayo ninayasema hapa mambo ambayo yatatokea kisha unyakuo wa kanisa. Na ndipo kweli kweli, ndugu mpendwa, Mungu atazibu ulimwengu kwa mapigo mbalimbali. Maana hao manabii wawili watakuwa na kazi gani? Wao wanakuja kuprepare taifa ya Israeli kwa ajili ya ujio wa Kristo, maana Yesu ndiye atakuja. Kisha kazi ya manabii wawili, Yesu Kristo ndiye atakuja kumaliza vile vita vya Armageddon. Mwisho wa vile vita vya Armageddon ndio Yesu Kristo atakuja. Yesu hataanza kuja sema kama apigane vita kwa muda wa ile miaka mitatu mitatu na nusu, hapana. Yeye atakuja mwisho kisha unabii wa hawa manabii wawili kumaliza kazi yao, na watauawa na serikali za hapa duniani, na maiti yao itafanya siku 3 na nusu hapa kwenye ardhi, na kisha hapo wanapaa wapi? Mbinguni. Na ni pale Kristo Yesu mwenyewe atakuja kwa mwisho ya vile vita vya Armageddon. Na hapo Biblia inasema kwamba kila jicho litamuona katika atakapokuja hapo mawinguni, kila jicho litamuona wale ambao waliomchoma Israeli, ambao walimkataa Kristo alipokuwa hapa duniani, watamuona Masia akija. Yaani wakati huo, ndugu mpendwa, vita ambavyo vitakuwa Urusi, Marekani, nchi zote za ulimwengu mzima zitainua vita vikubwa vikubwa vyenye bado havijatokea tokea dunia kuwepo. Huko wapi? Israel. Ni hapo milipuko ya Mabombe ambayo kwa sasa yapo, ambao leo yanakatazwa kupigwa. Hiyo wakati kutakuwa milipuko ya mabombe na mabombe yote ambayo leo mnasikia mabombe zenye leo hazipigwi, kutapigwa mabombe za kuzidia hata hizo. Na hapo Kristo Yesu mwenyewe ndiye atakuja kupigania Israeli kwa mwisho ya vita hivyo hivyo vya Armageddon. Hapo ndugu mpendwa, nasema kwamba karibuni sasa patakuwepo mawasiliano mazuri wala muungano wa serikali ya Marekani na Urusi, maana wote kisha unyakuo wa kanisa watapiganisha taifa la Israeli. Wote watapiganisha taifa la Israeli. Hayo mambo ndugu mpendwa ya sikushangazi. Ikiwa ninazungumzia karibuni sasa, si kwamba sasa hivi, nielewe, maana kanisa yani tunasubiri unyakuo wa kanisa, na kulingana na nabii wa Biblia dalili ziko wazi kwamba Masia anakuja. Kweli Masia anakuja, hatujui siku wala saa. Parapanda itakapolia tu, Kristo mara moja ananyakua bibi harusi wake, yani kanisa lake. Ni hapo sasa patatokea hayo mambo ambayo hapa sasa ninayozungumza. Serikali za dunia zitajiunga pamoja kwa kupiganisha taifa la Israeli. Ndugu mpendwa, hii nakwambia itakuwa hatari wakati Israeli isingelikuwa kulingana na nabii kuonekana kwa manabii wawili Musa na Elia na Kristo Yesu kuja kwenye vita hivyo hivyo mwisho kupigana Israeli. Nakwambia Israeli, hey, ingelikuwa ni hatari. Ingelikuwa ni hatari kabisa, na kweli itakuwa ni hatari. Itakuwa ni hatari, ila neema yao Kristo atakuja kwenye mwisho vile vita kumaliza favor ya Israeli. Najua hapo pana maswali mengi, maana unaweza kujiuliza hasa hapo itakuwaje sasa? Hao ambao Waisraeli watakuwa wanakufa ndio watakufa kwa hiyo vita, ndio watakufa na mbingu zitawapokea, sababu ni mpango ya Mungu. Watapokelewa ile hesabu ya Mungu ambayo Mungu anakusudia kuchukua kwa Israeli, watapokelewa na Mungu. Ndugu mpendwa, nento ujue, sipendi nifike mbali, maana ingine pointi ambayo tuongeza ingine wakati, ila kwa sasa hapa ambapo naishia, ujua kwamba patakuwepo mawasiliano mazuri, patakuwepo muungano kati ya Urusi na Marekani, ambao kwa sasa ni vigumu hayo mawasiliano kuwepo, ila kanisa litakaponyakuliwa kumlaki Yesu Kristo, serikali zote za dunia zitakubaliana, zitaungana pamoja. Na huu muungano kwa sasa uko unaendelea kufanyika. Kama mko nasikia kwa leo, panakuwa OTAN, panakuwa na zingine mabranche mbalimbali za bloc ya komuniste, ile nchi ambazo ziko pamoja na Urusi pamoja na Marekani huku na huku, watafikiria wote muungano, na muungano ambao utakuwa makubaliano ambayo ndugu mpendwa, hayo yote ambayo itafikia kutokea hapo sasa, ndugu mpendwa, itakuwa ni matayarisho makubwa kwa ajili ya vile vita vya Armageddon. Hata kwa sasa muungano wa serikali za dunia ni matayarisho ya vita vya Armageddon ambavyo vitatokea kisha kanisa kunyakuliwa. Taifa ya Mungu, watoto wa Mungu, tunangojea Masia kuje. Katika kipindi hiki cha ngojea Masia kuje, hapana kubaki msingisi. Ni muda ndugu mpendwa wa kusimama. Wewe ambaye unasinzia, amka. Amka kabisa. Ni muda kila mmoja kujitoa kabisa kweli kweli, kumtumikia Mungu kama ipasavyo, kuishi maisha ya utawa, maisha ya utakaso jinsi Mungu anataka. Usije ukabaki kwenye unyakuo wa kanisa. Maana ukibaki kwenye unyakuo wa kanisa, unyakuo hautakuwa mara pili. Watu ni moja tu, ni moja tu, parapanda nalia, watakatifu wanamlaki Yesu Kristo. Ukibaki basi parapanda haitalia mara pili. Ni moja tu, parapanda nalia. Ukibaki kwenye parapanda ujue wewe ni moto tu, moto wa jehanamu, wa jehanamu ngojea. Maana hujui siku yako itakuwa siku gani. Saa zingine Kristo atakuja uko mzima au atakuja tayari umekufa. Ni maana ukufe katika Bwana ili atakapokuja ndugu mpendwa upate kunyakuliwa, yani upate ufufuko wa watakatifu. Watakatifu watafufuliwa pia na nawe pia ufufuliwe pamoja na watakatifu. Maana hapo sizungumzie siri ya ufufuko, maana hapo pia pana siri kubwa kuelewa ufufuko. Maana ufufuko hapo pana fumbo kubwa sana. Najua ukitufuata zingine videos zetu hapo utaelewa pia hapa siri ya ufufuko. Hapo ndugu mpendwa utaelewa. Ila kikubwa sana tupiganie tusibaki kwenye unyakuo wa kanisa. Maana kanisa litanyakuliwa.
Kanisa litanyakuliwa hapa karibuni. Dalili ziko wazi kabisa za unyakuo wa kanisa. Hapa karibuni kanisa litanyakuliwa kumlaki Yesu Kristo. Kwa mwisho, ndugu mpendwa, usisahau ya kwamba somo yetu ilisema ya kwamba ipo siku Urusi na Marekani wataungana malengo mamoja kwa kupiganisha taifa la Israeli, na patakuwepo mawasiliano mema mazuri kati ya Urusi na Marekani, na hayo mawasiliano yao huko mbele yatakuwa kwa lengo la kupiganisha taifa la Israeli na kuhakikisha unyakuo wa kanisa. Kumbe ndugu mpendwa, pamoja na kusubiria mengine mafundisho, ni vema kuungana nasi kwenye shene hii ili kesho profite mengine ambayo huko mbele tunayo kwa ajili ya faida yako na ya wengine wote hapa ulimwenguni. Mungu akubariki na kutie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Amena.